Ngoja nikwambie, Wolper na Rich Mitindo hawawezi kuoana, hawawezi kuachana.
Hawezi kuacha.
Wanatengeneza upepo na nyinyi wafuatilie, walikuwa wamepoa, mafuta hayauziki, wakaona tupitie njia gani mafuta yauzike. Mafuta. Wolper anampenda Rich, Rich maisha yake bila Wolper hakuna maisha.
Kumbe ndoa haijavunjika.
Wale ni wanawachezea tu akili zenu nyinyi, wanawavuruga. Wameshazaa watoto wangapi? Wawili sijui. Wameshazaa watoto wawili, kuna kuachana hapo. Yule Wolper ni uzee jioni na Rich kashakuwa Mario akaelelewe na Wolper. Wale hawawezi kuachana wala hawatakuja kuachana. Wanawachezea shere nyie. Wolper mafuta hayauziki. Kafanya tangazo, kila akifanya matangazo mafuta hayauziki. Kasema njia moja hapo ya kurudisha mafuta ni kusema nimegombana na mpenzi wangu. Wewe Rich Mitindo anaweza kumwacha Wolper? Eh? Alafu Wolper anaweza kumwacha Rich Mitindo jumba lile.
Wamekuchezesha
Kwa sababu Rich anaweza akasema nyumba hii ya watoto, Wolper ataenda wapi? Rich akasema nyumba ya watoto wote tutoke. Ataenda mwenzake anaenda kuishi China. Yeye anaenda kuishi wapi? Arudi Mburahati, ataweza kuishi maisha ya Mburahati. Bati bila signboard hivi.
kumbe wanakuchezesha.
Anawachezeni shere. Wolper hawezi kumwacha Rich Mitindo, anampigia magoti na anamwombea dua kila siku.
Wanasema swali kwa mahakamani.
Anazingua mahakama ipi? Aseme mahakama ipi? Mimi ni mtu wa makesikesi, mnanijua. Aseme mahakama ipi nikaipekue. Mnanijua mimi kwenye mambo ya makesikesi. Aseme mahakama ipi mimi nikaipekue. Wewe unafanya nyinyi mnafanya mchezo nini? Waache watulie wazikane, washazaa watoto, wafe, washaanza kufanana. Wolper ataenda wapi jioni? Nani kamwacha Wolper?
Hawawezi wale.
Eh, hawezi kuachana.
Maana nikajiuliza wale tayari wana familia, wana watoto DC kama wewe umeshaoa, una jioni.
Sio familia jioni. Wolper jioni ataenda wapi? Wewe vipi? Amng'ang'anie Rich Mitindo ndo wa kufanana naye. Mungu amesema huyu ndo wa kufanana naye na ndo kafanana na Rich Mitindo, wafe wazikane. Full stop.
Sasa bwana DC, leo tupo kwenye birthday, royal birthday bwana. Watu wengi wanasemaga kwenye birthday kuna yale mtu ambao unapenda kujifanyia wewe mwenyewe. Ushajenga jumba la bilioni bwana, magari unamiliki, kitu ambacho uliwish pengine ujifanyie, pengine utakifanya au umeshakitimiza kwenye
Birthday inayofuata sitasherehekea hapa. Nitasherehekea kwenye apartment zangu za biashara na nitawaita za kwangu binafsi.
za kwako binafsi.
Yes. Birthday inayofuata tutasherehekea hapa hapa, itabaki nyumba ya familia. Nitasherehekea kwenye nyumba zangu za biashara. Na nipo kwenye process, nipo nazijenga. Mimi wasionyeshi kitu.
Zipo nyingi.
Yes, zipo tatu sehemu moja. Ni BNB, mnaita nini? BNB eh? Sijui BNB eti Ray. Zile nyumba za kupanga zina kila kitu ndani zinaitwa BNB eh? Eh, BNB. Kwa zinakuwa full furniture na kwenda China kufuata furniture, mapazia, mtu anakuja na nguo zake tu.
Mtu anakuja na nguo zake.
Na watu wa kwanza hawa wenyewe nitaweka mule. Watulie apartment moja na wapa.
Kumbe umewajibu watu bwana. Jana niliona comment ya mtu anasema, ah, huyu ana kazi ya kushuka mbugani kwenye gari, wenzake wana beti kamari wanapata milioni 100.
Sasa mimi hela laana siwezi kuikubali. Huwezi kujenga na hela laana. Nenda kwa vitabu vya dini vya Kikristo na Kiislamu. Nitafute mtu alofanikiwa kwa kutumia hela ya kamari. Lakini mtafute mtu alofanikiwa kwa kutoa fungu la 10. Marehemu Reginald Mengi amefanikiwa kwa kutoa fungu la 10 na kuwalisha maskini. Mliona watu walemavu walikuwa wanawalisha. Marehemu Ruge Mutahaba amefanikiwa kwa kutoa fungu la 10. Umeona wasanii waliowashika na waliofanikiwa. Huwezi kufanikiwa kwa hela ya kamari, huwezi kufanikiwa na hela ya laana. Utafanikiwa kwa hela ya kutoa fungu la 10 tu. Hela yote nyingine haina mwisho mzuri. Utatulia nao miezi 6, mwaka mmoja, mwaka wa pili. Wewe unasema kuna watu wanasema nyumba zao zimeungua. Nyumba imeanguka. Unafikiri tatizo ni nini? Ni hela ya laana. Hela yako uliipataje? Mimi siwezi kupata hela ya kamari nikajengea nyumba. Huwezi kufanikiwa, nyumba itaanguka. Wamekaa watu 100 hapa juu na maji hapo. Umeona nyumba imetingishika? Hii nyumba ya halali yako hapa. Umepoa hii biashara ndio. Huwezi kufanikiwa kwa hela ya kamari hata siku moja. Hata nyinyi na Hussein wafanya biashara, tafuteni tajiri ambaye amefanikiwa kwa hela ya kamari, hata mmoja hamna. Donald Trump mwaka 1962 aliingia rasmi katika ulingo wa kuwa tajiri ambaye anawekeza katika kamari na anasa. Alianguka kifo kibaya, akaacha akaingia kwenye uwekezaji wa biashara. Sasa hivi huyu Donald Trump ni tajiri na sasa hivi rais wa Marekani. Mark Zuckerberg yule tajiri ambaye anamiliki mitandao yetu ya kijamii, mara ya kwanza alikuwa anafanya biashara ya uasherati, alianguka kaangukia pua, akaamua kurudi shule, kasoma, katoa fungu la 10, ameanzisha mtandao wa kijamii na muingizia hela. Hakuna aliyofanikiwa. Nipe mfano wa mtu aliyofanikiwa kamari, unamjua yeye?
Unapata hela, unapataje pataje?
Mtafute alofanikiwa. Ni swala la muda tu, ni kama mtu anapanda baskeli ya miti, wewe relax taratibu. Afiki mbali, Mburahati mbali.
Sasa bwana DC, Kuchosha ukaangalie pia mechi. Nimalizie hili la mwisho. Hapo umesema kwamba wewe ni mtu wa makesi makesi bwana. Tumesikia ndugu yetu wa kazi anataka kupelekwa mahakamani na official wale.
Afungwi. Nisikilize, mimi kesi nikishaingilia unanijua vizuri. Afungwi. Wala mahakamani hatoenda. Nachukua kutoka kwangu, hafungwi, hakuna kesi. Yaani unaambiwa ni mwizi ukatawe sio mwizi.
Anasema vitu vimepatikana.
Hapana, vimepatikana wapi? Virudishe kwa wenyewe Marekani. Acheni hizo. Hawezi, utamfunga vipi Wakazi wewe? Unamfunga vipi? Yule ni msomi, anajua nini anafanya. Unajua msomi aturopoki.